Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa pili 2022, zikiwa zimesalia siku chache kuweza kumaliza mwezi huu wa pili. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tusome kwa pamoja nawe uweze kujua habari ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Utakuwa nami Billy Daima, nitakusomea magazeti yote kwenye vichwa vya habari kurasa zile za mbele. Na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika polisi wa mdaka kigogo Chadema. Ni muda mfupi baada ya DPP kumfutia kesi mahakamani. Ni kigogo yule mwenyekiti wa wazazi wa Chadema, wazee wa Chadema, ambaye aliachiliwa na kufutiwa kesi yake mahakamani, lakini muda mfupi baadaye akakamatwa na jeshi la polisi. Nikiachana na habari hiyo ambayo inapatikana ukurasa wa pili, ipo habari inasema Samia ataja sababu kuanzisha shule ya uongozi. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifungua shule ya uongozi iliyopo kule Kibaha mkoani Pwani, ambapo aliambatana na viongozi waandamizi wengi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili. Wadau wa madini waibua mambo 9. Mambo yapi hayo? Katika gazeti hili utayafahamu ukinunua nakala yako. Lakini TPA yaeleza kiini kero usafiri Nyasa, yaeleza kiini tatizo la usafiri Nyasa. Lakini TADB kuwezesha wajasiriamali. Katika gazeti hili habari hiyo pia utaipata ukurasa ule wa pili. Koti yapokea maelezo yake. Ipo habari hiyo ambayo inahusu mahakama kupokea maelezo lakini pia ipo habari inasema TANESCO kuja kivingine na kuweka umeme kama king'amuzi. Miaka 20 ya benki ya DCB. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia utaipata kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linaandika ripoti maalum, bei ya gesi haikamatiki. Nisome kidogo kwa utulivu habari hii. Bei ya gesi haikamatiki. Habari picha katika habari hiyo ni mitungi ya gesi hapa ikiwa imeainishwa. Lakini pia ipo habari inasema Samia ataja malengo chuo cha uongozi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo jana alifungua chuo cha uongozi huko Kibaha mkoani Pwani, na aliambatana na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mahakama yamwachia huru kigogo Chadema. Ni mwenyekiti wa wazee Chadema, ambapo jana DPP amemwachia huru na kufuta shitaka hilo. Lakini pia ipo habari inasema wazazi wasakwa wanafunzi 436 kutoripoti shule kidato cha kwanza. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika habari zake za michezo na burudani ni Dewji aionya Simba Sports Club kwenye mashindano ya Kafu. Ukurasa wa 24 utapata habari hiyo. Nikiliacha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe likiandika siri ya hasara ATCL hadharani. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Kesi mke wa bilionea Msuya bado ngumu. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa wa 4. Lakini habari picha katika gazeti hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anafanya tendo la ufunguzi wa chuo cha uongozi kilichopo Kibaha mkoani Pwani, na yupo na viongozi hapa waandamizi wa chama na wa serikali. Lakini pia ipo habari inasema Uganda kutoza faini wasiochanja COVID-19. Wazazi kikangoni utoro wa wanafunzi. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo. Serikali yafafanua kuhusu kichwa cha treni. Ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, habari hiyo utaipata. Nikiliacha gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika historia nyingine CCM na vyama rafiki. Ni historia nyingine baada ya jengo la chuo cha uongozi kufunguliwa jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini makatibu wakuu wakubaliana Tanzania sasa kutangaza bidhaa za kilimo Dubai. Ukraini kuondoa raia wake Urusi. Ukurasa wa 7. Habari hiyo utaipata kwa uzuri zaidi. Sababu bendi kuongezeka Zanzibar yawekwa hadharani. Wanawake wapewa mbinu kuzinkinga familia zao. Katika gazeti hili la Uhuru utapata habari hizo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika Samia ataja faida shule ya uongozi, afanya uzinduzi wa kihistoria Kibaha, apongeza wazo la waasisi akiwemo JK, masomo rasmi kuanza Machi 22. Lakini TCRA yatoa sababu tatu za kuisha kwa bando. Ndumburo kuitangaza Tanzania Export 2020. Sekta ya madini inaendelea kuimarika, Majaliwa asema. Lakini pia ipo habari inasema wasioona wakumbukwa na WCF. Katika gazeti hili ukurasa wa kwanza na watano utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Aliyembaka bibi wa miaka 56 afungwa jela miaka 60. Katika gazeti hili la Tanzania Leo habari hizo utazipata kwa uzuri zaidi. Habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na kabineti yake hapa, wakiwa kwenye jengo lile la shule ya wanafunzi na wa viongozi ambayo imezinduliwa jana huko mkoani Pwani. Nikiliacha gazeti hili la Tanzania Leo linanipa mimi ruhusa ya kusoma kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani. Nami nalikamata gazeti la Mwana Spoti ambalo linasema kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lenyewe linaandika Sako tunawapiga, Mkude awawai Berkane, bosi Babra atamba. Lakini kwani nyie mlifelije? Kwani nyie mlifelije? Linahoji gazeti hili. Mayele atupia apewa ng'ombe, Fei afunguka bao la mkono. GSM na TFF bado ngoma ngumu. Most Wanted mastreka wanaosakwa kinoma Ulaya. Lakini Sangoma wa Simba alia kutapeliwa. Katika gazeti hili utapata habari hizo, lakini habari picha ni namuona Saido Faisal pamoja na Dickson Ambundo katika habari picha gazeti hili la Mwana Spoti. Na nimalize kusoma kurasa za magazeti leo kwa kulisoma gazeti la Spoti Extra ambalo linaandika asikwambie mtu bwana, Yanga tam yatafuna mfupa uliowashinda Simba, Saido afanya balaa na Fiston Mayele akabidhiwa ng'ombe. Simba ya izidi ujanja Berkane, yabadili kambi Morocco. Kocha Yanga atabiria makubwa, lakini Adebayo amchomoa mkongo Simba. Katika gazeti hili la Sport Extra utapata habari hizo za michezo na burudani kwa uzuri zaidi. Leo mimi sina la zaidi kwenye kurasa za magazeti. Asante kwa kuwa nami na asante kwa kunisikiliza.